Listi ya mastaa kuishi na wapenzi ambao wanakuwa na umri mkubwa hapa Bongo inaongezeka. Of course, mastaa wengi sana wamekuwa na huo utaratibu wa kuishi na mapenzi kwenye mapenzi, yani kwenye mahusiano na watu ambao wana umri mkubwa, wanakuwa wamewakata kinoma noma. Watoto wa mjini wanaita vibenteni. Sasa leo nakuletea hii listi ya mastaa ambao wanaishi na watu ambao wana umri mkubwa kwenye mahusiano yao. Nafasi ya kwanza hapa naenda kumwangalia Whozu na Wema Sepetu. Whozu anaishi na Wema Sepetu, of course ni mpenzi wake sasa hivi, na kwa mujibu wa Whozu mwenyewe ambaye alifunguka kupitia The Switch ya Wasafi FM, alisema kwamba yeye ndo alimtokea Wema Sepetu, kwamba anampenda na anamuelewa. I'm not sure kama Whozu atakuwa ameenda kwa Wema Sepetu kwa ajili ya kutafuta jina, cause wanapendana mpaka sasa hivi, wanapendana kinoma noma yani. Sasa kwa upande wa Whozu, yeye ana miaka 29 tu. Ukimwangalia Wema Sepetu, yeye ana miaka zaidi ya 34, 33 hivi. Hii 2020, of course 2023. Sasa hapo utaona ni namna gani Whozu anaishi na Wema akiwa amekatwa kinoma noma, yani miaka yake ni tofauti kabisa na miaka ya Wema Sepetu. So hapo Whozu ana miaka 27, then Wema miaka 33, kamkata kama miaka 5 hivi kama sikosei, of course. So hapo Whozu, watoto wa mjini wanaweza kusema kwamba Whozu ni kibenteni kwa Wema Sepetu, japokuwa watu wengi wanasema kwamba Whozu anajitafuta, anatafuta pesa zake, anatoa hit song, so hawezi kuwa na shida. Lakini Whozu anaingia kwenye hii list ya mastaa ambao wanaishi na watu ambao wana umri mkubwa kwenye mahusiano yao. Na tukaangalia nafasi ya pili, nafasi ya pili tunaenda kumtazama hapa, tunamwangalia Kusa na Aunty Ezekiel. Of course kwenye hii listi Kusa na Aunty Ezekiel pia wanaingia. Kusa na Aunty Ezekiel ni watu ambao wanapendana sana na wana mtoto mmoja sasa hivi ambaye anaitwa Nono. Sasa kwa upande wa Kusa ni mdogo sana kwa Aunty Ezekiel, ni mdogo sana kuzungumza. Kusa ana miaka 29 tu na Aunty Ezekiel sasa hivi huu mwaka wa 2023 ametimiza miaka 34. So you can imagine hapo ni namna gani Aunty amemwacha Kusa na wanapendana sasa hivi, wamepata mtoto mmoja. Na watu wengi walivyokuwa wanaiona hii couple walisema kwamba Kusa ameenda kwa Aunty kwa ajili ya kupushi muziki wake ili muziki wake uende na vitu kama hivyo, lakini bado inaonekana kupendana. Of course wana mapenzi ya dhati kabisa mpaka right now wana mtoto, so couple yao inaendelea mpaka leo hii, inaonyesha wana upendo wa dhati kabisa. Lakini kwa upande wa Kusa pia tunaweza tukamuita kibenteni, watoto wa mjini ndio wanaita hivyo. Anaishi na Aunty Ezekiel ambaye ana umri mkubwa sana. Aunty Ezekiel mkono vipi? Inaonekana kama umevimba hivi, mkono kama hauko sawa. Sawa bwana, hiyo sio shughuli yetu. Of course tuangalie mpaka nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu hapa tunaenda kumtazama. Hapa tunamtazama Zuchu. Tunaona kwamba Zuchu ana mahusiano na nani? Zuchu ana mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa kwa upande wa Zuchu na Diamond Platnumz, Zuchu hatuwezi tukasema kwamba anamfanya Diamond Platnumz ni sponsor, cause Diamond Platnumz pia kamwacha Zuchu miaka kama 4 hivi kama sio 5, of course. So unaweza ukaona hapo miaka ambayo amemkata, lakini still Zuchu anaendelea kumuelewa Diamond Platnumz, na katika hii listi Zuchu pia anaishi na mpenzi ambaye ana umri mkubwa, yani kamkata kinoma noma. Yani ninavyozungumza Zuchu ana miaka 29 tu, afu ukicheki Diamond Platnumz hii 2023 ana miaka 34, yani akatimiza miaka 34. So unaweza ukaona hapo ni kipande gani ambacho Zuchu Diamond Platnumz amemwacha Zuchu. So Zuchu naweza tukasema kama anamfanya sponsor Diamond Platnumz, cause umri wa Diamond Platnumz na Zuchu ni vitu viwili tofauti kabisa. So Zuchu anaishi na mtu ambaye amemkata umri kwenye mahusiano yake. So hiyo ni list ambayo anaendelea kupea hapa, na tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Huyo ni Zuchu ambaye tumemcheki hapo, na nafasi inayofuata tunamtazama Zari the Boss Lady na Shakib. Hapa tunaangalia wapo, of Course ni wanandoa ambao wanapendana sana na ndoa yao imepita kimya kimya. Kwa mujibu wa Zari mwenyewe anasema kwamba ameolewa kwa msaafu tu peke yake. So hawa pia ni watu ambao wametofautiana sana umri, yani Zari the Boss Lady na huyu Shakib. Of course kwa upande wa Shakib yeye ana miaka 30 tu na moja of course. Sasa kwa upande wa Zari the Boss Lady ya 2023 ametimiza miaka 43. So unaweza ukaona hapo of course huyo mchizi wetu Shakib design fulani hivi kama ameachwa sana, na watu wengi wanasema kwamba Shakib amefuata mtonyo, kafuata pesa kwa Zari the Boss Lady cause umri ni tofauti kabisa, na wanasema kwamba Shakib kama anatafuta jina hivi na Zari hapo amependa kinoma noma. Yani of course kama angekuwa anatafuta jina mpaka right now angekuwa ashaachana, lakini mpaka leo hii wamefunga ndoa na wanaendelea kuishi vizuri kabisa, wako vere. So huyo ni Zari pamoja na Shakib ambao tumewacheki hapo, wanaingia kwenye hii listi. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata kwenye hii listi. Hapa tunaenda kumtazama, tunamtazama Lulu Diva. Lulu Diva ana mapenzi, anatoka kimapenzi na mmoja kati ya watangazaji wa pale Clouds ambaye anaitwa Mbaruk Khan. Ni mchizi ambaye anapenda sana kusoma zile makala za Clouds FM. Sasa kwa upande wa Lulu Diva, yeye ameachwa kinoma noma na yule jamaa, cause yule mchizi anaenda kwenye umri wa ufadha, yani ni mkubwa kinoma noma, lakini tunaambiwa kwamba Lulu Diva anacheza kwenye 30 hivi. So kwa Lulu Diva naye pia ameachwa kinoma noma, yani umri wake ni tofauti kabisa na huyo mtu ambaye nimekutajia hapo Mbaruk Khan, ambaye mchizi ambaye anapenda sana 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 kumzungumzia Lulu Diva kwamba anamuelewa na anampa vitu vizuri, lakini kwenye sehemu za public hapendi kutangaza mahusiano yao, lakini pia wanatoka kimahusiano hao watu wawili, Lulu Diva pamoja na Mbaruk Khan. So Lulu Diva pia anaingia kwenye hii list na yeye ni moja kati ya mastaa ambao wanatoka na watu wenye umri mkubwa sana kwenye mahusiano yao. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa. Hapa tunamtazama Fahyvanny na Chui Rayvanny na mtoto wao of course, kama unavyoona hapo ni couple ambayo inafanya poa kabisa sasa hivi. Sasa hawa wote wawili ni watu ambao wana pesa tu. Hawa watu wote wawili ni watu ambao wanajituma na wanafanya poa sana. Unaweza ukasema kwamba Fahyvanny amefuata pesa kwa Rayvanny, lakini umri wao ni tofauti kabisa. Fahyvanny anaishi na mtu ambaye ana umri mkubwa, yani amemwacha kinoma noma. Kwa upande wa Fahyvanny yeye ana miaka 26 tu, hii 2023 ametimiza miaka 26, lakini kwa upande wa Rayvanny sasa hivi ana miaka 33. Unaweza ukaangalia hapo ni miaka kama mitano hivi wameachana, Fahyvanny na Rayvanny, lakini amekubali kupata naye mtoto na anamuelewa na anampenda kinoma noma. Ni so design fulani kama Fahyvanny anaingia kwenye hii list ya mastaa ambao wanatoka na watu ambao wana umri mkubwa, lakini kwa Rayvanny ukimwangalia unaweza kusema bado ni kijana, anacheza kwenye miaka 20 na lakini umri umeenda sasa hivi ana miaka zaidi ya 30. Sasa kama unavyoona hapo wamepata mtoto na wanaendelea kufanya vizuri kabisa. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Elizabeth Michael Lulu. Yeye anatoka kimapenzi of course na ni mume wake kabisa Majizo, mkurugenzi wa EFM. Sasa kama tunavyotambua Majizo ana umri fulani hivi wa kifadha, kama tunavyomwangalia Lulu Diva na Mbaruk Khan ilivyokuwa Elizabeth Michael Lulu, yeye pia anatoka kimapenzi na mtu ambaye ana umri mkubwa of course na ni mume wake kabisa, na yeye mwenyewe huaga anasema ana enjoy kutoka kimapenzi na mtu kama Majizo cause vijana huaga wanasumbua sana sana sana, anaogopa vijana kutendwa na vitu kama hivyo. So kwa upande wa Elizabeth Michael Lulu, yeye amejipata na Majizo na amemwacha umri kinoma noma. Yani tunazungumzia Majizo kamkata Lulu miaka mingi sana, lakini still wanaendelea kuishi na wana mtoto pia ambaye wamezaa kwa pamoja of course, Elizabeth Michael Lulu pamoja na Majizo ambaye anaingia kwenye hii list siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama Rich Mitindo ambaye anatufungia Hii listi siku ya leo akiwa anatoka kimapenzi na Jacqueline Wolper of course, na hawa ni wanandoa na wana watoto wawili sasa hivi. Of course ni moja kati ya ndoa ambayo iko vizuri kabisa. Sasa kwa upande wa Rich Mitindo yeye, watu wengi walikuwa wanasema kwamba amefuata jina labda kwa Jacqueline Wolper cause ni mtu ambaye ana jina kubwa sana, so labda akitoka na Jacqueline Wolper vitu vyake vitaenda vizuri kabisa, lakini mpaka sasa hivi wako vizuri na wanaendelea kuishi vizuri kabisa. Na design fulani hivi kama Rich Mitindo kamconvince Jacqueline Wolper, mpaka sasa hivi anaendelea kufanya biashara za nguo. Lakini kwa upande wa watu hawa wawili, Rich Mitindo kaachwa miaka mingi sana na Jacqueline Wolper. Anavyozungumzia Rich Mitindo na miaka 29 tu, na Jacqueline Wolper sasa hivi ana miaka 33, so kama miaka 4 hivi ameachwa na Jacqueline Wolper, na bado wanaendelea kupendana na bado wanaendelea kuishi vizuri kabisa wakienjoy mahusiano yao na ndoa yao. So hiyo ni list ambayo nimekuletea siku ya leo, hao mastaa ambao wanatoka kimapenzi na watu ambao wana umri mkubwa sana. Wewe pia unaweza kuniandikia list ya mastaa wako hapa ambao wanafahamu wanatoka kimapenzi na watu ambao wana umri mkubwa. Subscribe The Third TV na make sure una turn on alama notification. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.